Nyingi mwombolezaji akiwa katika machungu hufikiri mtu anayemfariji ni kama anampigia makelele, maana yawezekana hajui machungu anayopitia. Dr. Remmy Ongala alisema kifo hakina huruma. Hakika kifo kinaweza kuingilia furaha za watu kwa ubabe, na mara nyingi huja kinanyemelea. Kama kingetoa taarifa, kila mmoja angepambana nacho anavyoweza, lakini siri iliyofichika katika kifo ni fumbo. Hajawahi kutokea nchini Tanzania. Jukwaa la wanahabari kuomboleza kwa msiba wa namna hii ni maumivu. Hakika wanahabari tunaumia. Wenzetu watano hatuko nao. Kwa heri Johari Shan, kwa heri Husna Milanzi, Abeli Ngapenda, safiri salama. Anthony Chua, tutaonana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa heri Steven Msengi. Hakika mnatuacha tunaumia. Katika utamaduni wa imani za watu, hasa dini na falsafa, kuna misimamo mbalimbali kuhusiana na kifo, kama vile mauti ni mwisho wa binadamu kimwili na pengine kiroho, kwa sababu watu hutofautiana imani. Kuna watu wana imani kabisa kwamba mwanadamu akifa hakuna kinachobaki. Wengine huamini roho hurudi katika maumbile mapya. Lakini yote kwa yote tuseme kwamba kifo hakina hiari, tunaiacha dunia huku tukiipenda. Mimi naamini baada ya kifo na kiama ya wafu kuna adhabu na uzima wa milele mbinguni. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu, maana njia yetu ni moja. Hata mimi wakati wowote na namna yoyote, maana sijui atakayotokea kesho. Mwanadamu ni maua, huchanua na hunyauka. Kwaherini ndugu zetu. Uhuru Media wanaomboleza, ITV wanaomboleza, lakini pia mkoa wa Mwanza tunaomboleza, Habari Leo Digital wanaomboleza, lakini wilaya ya Ukerewe inaomboleza pia. Mauti ya wacha Mungu ni ya thamani sana machoni pa Mungu. Johari, Husna, Abeli, Anthony na Steven, kwa heri Van Charles, mmehama tu katika dunia hii, lakini kwa pamoja tutaamshwa na mlio wa parapanda. Sherehe za mapinduzi ya Zanzibar mwaka 2022 ndo siku ambayo hatutaisahau maishani mwetu, maana ni kumbukizi ya wazee wetu ambao damu yao imeacha alama katika kulitetea taifa hili. Kwa vile damu hiyo haikwenda bure, na damu yenu pia imeacha alama katika taifa hili, maana nyuma ya mauti haya kuna kusudi la Mungu. Kwaherini ndugu zetu, hapa duniani tupo lakini tunapita. Tumepewa dhamana ya uhai, lakini Mungu ataidai kutoka kwetu. Kwaherini wapendwa wetu. Mimi ninaamini hamjapotea, bali mmetoka katika hali ya mazoea ya kuonana nasi. Mpo ahera, afterlife, yani life after death. Basi tuonane mbinguni, tuonane kwa Baba, kwa kuwa safari yetu ni moja, sote kwake tutarejea. Icon TV wanaomboleza. Inna lillahi wa ila ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu, lakini kwake pia tutarejea. Mwanadamu ulitoka mavumbini na mavumbini utarejea, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Mnatutoka, lakini tutawakumbuka kupitia kazi zenu. Kwaherini wapendwa wetu. Kwa heri Van, Steve, Anton, Abel, Husna na Johari. Mwenyezi Mungu awape raha ya milele.
Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki,